Utakumbuka jambo hili lilipofanyika kwa mara ya kwanza Mbeya, bado tulikuomba na ulikubali kuja, kwa sababu wewe unathamini sana elimu na zaidi sana unathamini walimu. Lakini tukiwa kwenye tukio hili ambalo maudhui yake linatoa tuzo kwa walimu waliofanya vizuri, kuwatia moyo miongoni mwa wengi waliofanya vizuri, linatoa tuzo kwa shule zilizofanya vizuri ili ku appreciate na kuzitia moyo miongoni mwa shule nyingi za Mbeya ambazo kwa kweli zinafanya vizuri, ambayo pia zinatolewa tuzo kwa ajili ya wanafunzi wetu, watoto wetu, wateja wetu sisi walimu waliofanya vizuri miongoni mwa wanafunzi wengi waliofanya vizuri. Tukamuomba kwamba tunaomba, tunalo wazo, tunataka angalau mwezi mmoja kwa mwaka walimu wawe wanaendesha ligi ambapo panakuwa ni mahala wanakutana michezo angalau kwa mwezi mmoja. Mtakumbuka aliahidi, na mwaka jana ile ile ilianza, na alisema hiyo ni endelevu. Hivyo leo pamoja na kwamba ni siku ya tuzo za elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini baada ya shughuli hii ambayo wewe utaizindua hapa, utaiongoza hapa ya kutoa tuzo, baadaye Mheshimiwa mgeni rasmi, saa 9 walimu hawa unaowaona wataambatana na ndugu yetu mkurugenzi wa Tulia Trust kwenda kuzindua michezo ambayo ya ligi ya walimu mwezi huu na itaisha mwezi wa tatu katika viwanja vya TIA. Pia hiyo yote inagharimiwa na taasisi ya Tulia Trust kwa ajili ya walimu wa jiji la Mbeya. Makofi tafadhali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitajitahidi nizungumze kwa kifupi kwa sababu muda umekwenda sana, lakini yale ambayo yalizungumzwa kwenye risala, walimu wenzangu, tutamwachia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yeye ndo mgeni rasmi. Kwa hiyo watu wanaweza kusema mbona hajajibu lile? Ah, jamani, majibu yanatoka kwa mgeni rasmi, si ndio? Walimu oye! Mbeya jiji safi! Jamani, tuwe tunapiga makofi, tunaomba zawadi ziwe nyingi. Lakini pia jambo lingine ambalo mimi ningependa kulizungumzia ni la walimu wale wanaostaafu. Imetajwa hapa shule ya sekondari Iyunga kwamba walimu wa ufundi wengi wanastaafu na kwa hivyo wanafunzi wanakosa walimu wa kuwafundisha. Mimi nilitaka nilete ombi kwako mkurugenzi, wakati hizo ajira zikisubiriwa, wale waliostaafu wabaki pale, kwa sababu la sivyo shule yetu itakuwa haifanyi vizuri. Wale waliostaafu waendelee kufundisha, wewe tafuta namna, kwa sababu sisi walimu tunakuamini sana. Zile sifa zote zilizotoka hapa sisi wote tunakubaliana nazo, na wewe tunajua unatuelewa sana tukileta habari za elimu. Sasa ili shule yetu ya Iyunga iendelee kufanya vizuri, hasa kwenye eneo la ufundi, wale walimu wanaostaafu kama hawajaajiriwa wengine, utusaidie namna jiji lichukue jukumu hilo ili watoto wetu waendelee kufundishwa na shule ya Iyunga ifanye vizuri, lakini pia wanafunzi wetu wafaulu vizuri. Lingine ambalo limezungumzwa ambalo ningependa kulizungumzia ni kuhusu mashine ya kudurufu. Sasa hapa nilikuwa nafundishwa na mtaalamu wa Kiswahili, urudufishaji, mashine ya fotokopi, kwamba tunahitaji mashine ya fotokopi kubwa ili watu wawe wanaenda hapo kuzalisha mitihani. Hili nimeshazungumza na mkurugenzi, pigieni makofi jamani. Kasusura oye! Kwa hiyo hili yeye ataangalia utaratibu mzuri na mtataarifiwa, kwa sababu chama cha walimu kiko hapa, wataangalia utaratibu mzuri, lakini kwa sasa watatusaidia mitihani idurufiwe pale kwao, kwa sababu yeye anayo hiyo mashine kubwa. Kwa upande wa jiji wanayo hiyo mashine kubwa, wakati anatazama tazama huko na sisi tukitazama kwingine, shule ambayo ina mitihani inaweza kwenda pale kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini pia leo hii tutagawa printer. Kwa hiyo ziko shule ambazo itabidi wafanye wao wenyewe kule, sio lazima kila mtu aende jiji, si ndio jamani?
Lakini kwa sababu hazitoshelezi mahitaji yetu ya shule za sekondari 55, basi tunajaribu kuangalia namna ya kufanya hiyo kazi kwa sasa. Na changamoto iliyokuwa imetajwa hapa ni ya mitihani ya moko. Sasa ile mitihani mingine sijajua mnatumia utaratibu gani, lakini ambayo tumezungumza na mkurugenzi ni kuangalia huo utaratibu ambao utatusaidia mitihani ile inayozalishwa kwa wingi ikazalishwe pale, kwa sababu ipo hiyo mashine. Lakini pengine mgeni rasmi yuko hapa atasema neno, anaweza akasema ihamie pale kwenye shule ya sekondari Samora Machel ambapo ndio kazi inafanyika pale. Kwa hiyo ndo atakuwa amesema, jamani, mimi nimeshamwomba mkurugenzi. Alafu jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni la huu ulinzi mashuleni, lakini pia chakula cha mchana. Jamani, chakula cha mchana ni jukumu la mzazi. Chakula cha mchana ni jukumu la nani? Mzazi. Sasa hapa sisi tuko walimu, lakini sisi viongozi wa kisiasa tutajitahidi kuzungumza na wazazi, na chifu amezungumza hapa, wawape watoto wao chakula cha kwenda nacho shule, kwa sababu kama angebaki naye nyumbani, si angekula huyu mtoto, angemwacha akae na njaa. Sasa akienda shule, kwa nini anataka kule ashinde na njaa? Serikali inatoa elimu bure. Sasa ada hulipi, unanunua tu uniform, hata chakula hutaki kumlisha mwanao. Kweli jamani? Kweli nayo tunataka kabisa siku moja Mheshimiwa Magufuli aseme sasa chakula mtakikuta shule. Sasa sisi wazazi tutakuwa tunafanya kazi gani? Ama hatutaki heshima nyumbani jamani? Tutaacha sasa hata kuamkiwa, maana sasa watoto wetu wanalala njaa. Tutoe chakula kwa watoto wetu. Hata sisi wakati tunasoma jamani, zamani shule ikiwa mbali, mama anakufungia chakula unabeba kwenye begi.
Mheshimiwa Naibu Spika, dada yetu Dr. Tulia, viongozi wetu wa Chama cha Walimu Tanzania katika mkoa wetu wa Mbeya na hususan zaidi katika jiji letu la Mbeya, walimu wote, lakini bila kusahau pia machifu ambao pia wameweza kuhubiri mambo mazuri, pamoja na jamii yote pana iliyoalikwa hapa, bila kusahau sana wenzetu wa Tulia Trust ambao na wao wamejitolea na kushikamana bega kwa bega katika kuandaa siku hii ya leo. Tuwapigie makofi mazito sana. Siku moja nikiwa kwenye mkutano, kuna mtu alikuwa anasema Mbeya juu, lakini nikasikia maneno huku juu ya nini? Na leo afisa elimu Kapinga alipokuwa anasema walimu juu, nilikuwa nategemea ni mtu aulize walimu juu ya nini? Kwa mantiki hiyo nikupongeze sana mwenyekiti wa Chama cha Walimu Tanzania na hasa hasa katika jiji letu la Mbeya, ndugu yetu Mwalimu Landala, wewe pamoja na uongozi wa mkoa kwa kazi nzuri mnayoifanya katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini zaidi tukio hili wameungana zaidi na Tulia Trust. Anachokifanya ndugu yetu Dr. Tulia kama mdhamini tu wa hii Tulia Trust Fund, maana yeye si mkurugenzi wa Tulia Trust Fund, ni mdhamini wa Tulia Trust Fund. Kazi anayoifanya ni ya kutoa alichonacho ili pia kiweze kusaidia walio wengi. Mwaka jana nilisema watu wakati fulani huwa hawajali unafahamu mambo gani mengi mpaka watakapojua unawajali kwa kiasi gani. Wanasema people bwana, they don't care how much you know until they know how much you care. Kwa hiyo manake leo tunaanza kumfafanua ndugu yetu Tulia kwa sababu tu ya haya anayoyafanya yeye pamoja na Tulia Trust Fund, ambapo ndio wanaunganisha sasa na hawa Chama cha Walimu Tanzania katika jiji letu la Mbeya kuhakikisha kwamba zawadi Na morali kwa wale wote waliofanya vizuri inafanyika. Kwa hiyo niwapongeze sana na kuwatia moyo zaidi. Tuwapigieni makofi. Lakini ndani ya Tulia Trust Fund kuna volunteers, kuna wanaojitolea. Wakati fulani msingi wa kujitolea huwa ni mgumu sana, lakini msikatishwe tamaa wale mnaojitolea kwenye Tulia Trust. Jitoleeni vizuri. Mimi nilipomaliza kidato cha sita nilikwenda kwenye shirika linaitwa Students Partnership Worldwide ambayo ilikuwa inaitwa SPW. Nilienda kujitolea na nilichaguliwa kituo cha Lugalo Sekondari kwamba nitajitolea pale. Lakini kuna binti moja alikuwa amepangiwa shule za pembeni sana Makete huko. Akawa analia anasema huko mimi siwezi kwenda. Nikamwambia mimi ngoja niende Makete. Kwa hiyo nimekaa Makete miezi 9. Pale Bulongwa, kwa wale wanaokufahamu, unatembea kilomita 7 unakwenda Mwakavuta Sekondari. Ndiko nilikokaa huko. Na nilikuwa natembea kwa mguu kwenda kunywa bia kilomita 9. Na ninatembea kwenye msitu kilomita 9 tena usiku kurudi nilikokaa. And I was very comfortable kwenye ule msitu. Na nilikuwa comfortable kufuata pombe kilomita 9. Sasa nini maana maisha? Maisha ni furaha. Kwa hiyo mtu yeyote angenishauri niache kwa wakati ule, angekuwa ameikatili furaha. And happiness theory inasema kabisa kwamba jaribisha kufanya kitu ambacho utaona kinaleta moyo kwenye furaha, ili mradi furaha yako isinyang'anye furaha ya aliyoko karibu yako. Kwa hiyo mimi kwa wakati ule nilikuwa nina furaha kubwa, kwa sababu wanasayansi mtakuja kutueleza vizuri ile dopamine, ile transmission kwenye ubongo wa mtu huwa inakuwaje. Akinywa pombe huwa inakuwa kwenye level gani, na akitumia madawa ya kulevya huwa inakuwa kwenye level gani. Kwenye pombe inakuwa almost 100 mpaka 150, lakini hata kwenye mapenzi nako inakuwa hivyo hivyo. Yaani wanakuambia ile, unakuta mwanaume amekaa mahali anamvizia mwanamke, anatumia fedha za kutosha, nguvu za kutosha, huwa anaitafuta furaha ya sekunde 3. Na ndio maana baada tu kama umebaka au umefanyaje, baada ya tendo hilo kinachofuata ni kuregret. Na regression huwa inakuwa is within 2 seconds. Lakini tukio lenyewe la furaha ile ya juu kabisa na level zile za kifuraha hizo inakuwa tu ni kama 100 mpaka 150. Na hata wewe ukinywa pombe unapojifeel unakuwa kwenye level hiyo. Lakini mtumiaji wa madawa ya kulevya anakuwa almost kwenye 1000 mpaka 1500. Kwa hiyo kumreverse ni kazi kweli kweli. Yaani ufikiria ile furaha ukinywa pombe inakuwa kwenye hiyo level ya kama 100 mpaka 150. Na kwenye mapenzi nako ni hivyo hivyo. Lakini kwenye madawa ya kulevya kama haya mengine tunayozungumzia ni 1000 mpaka 1500. Yaani anajifeel kama vile yuko mbinguni na Mungu anaongea. Madaktari wapo watatusimulia zaidi, lakini ni mambo ya kisayansi haya. Sasa zaidi nilikuwa nazungumzia watu wajitolee. Walimu mnachokifanya mnajitolea sana. Na bado ni ahadi ya Mheshimiwa Rais kama nilivyosema kuendelea kubadilisha dhana hii ya mwalimu ili aendelee kuheshimika zaidi. Lakini ukweli usiopingika ni taifa lenyewe ndio lililodhalilisha mwalimu. Ni uongozi wa viongozi wenyewe ndio uliodhalilisha mwalimu. Baada ya kufika wakati kuweka sera kwamba aliyepata division 4 lazima awe mwalimu, ule yalikuwa ni mawazo ya kihuni na ni mawazo ya kitapeli ambayo hayafai kuhamasishwa kwenye taifa. Haiwezekani hata kwenye mapolisi huku mtu aliyepata division 0, aliyepata division 4 tunasema ndio anafaa kuwa polisi. Leo hii polisi akijiingiza kwenye mtandao wa madawa ya kulevya kwa sababu ya madivision ambayo aliyapata, kwa sababu ya uhuni ambao amepitia, itakuwa ni ngumu taifa kupona. Kila siku ni rushwa, kila siku ni vitu gani? Ifike wakati dhana ya mwalimu isiwe kwenye failure, dhana ya mwalimu iwe kwenye ufaulu, na aamue kuwa mwalimu kwa sababu ni kazi anayoitaka.
Maana yake nini? Wewe mzazi leo mtoto wako akipata division 4, division 3, division 0, muhamasishe zaidi ili aweze kuifikia ndoto aliyokuwa anaiwaza, kwa ama kumrudishia tena shule ama vinginevyo, ili aweze kuikuta ndoto anayoifikiria zaidi kwenye maisha yake. Na hii dhana kwamba mwalimu anajitolea isiwe dhana ya kujitolea kwa mwalimu kwenye mapato. Dunia ya ubeberu imebadilika. Zamani, Dr. Tulia anasema ni mabinti wa zamani, karibu kila kitu kilikuwa kinafanywa na serikali. Unapewa coupon, unaenda kale chakula kwa wale wanafunzi, mtakumbuka mliosoma zamani. Unapewa coupon, unaambiwa kapande basi la Lelwe, unakwenda shule. Lakini leo mwalimu anahitajika kulipa daladala, anatakiwa kulipa ada za wanafunzi wake, anatakiwa kulipia chakula, anatakiwa kulipa umeme, anatakiwa kulipa maji, anatakiwa kulipa kila kitu. Na akitaka kwenda kusoma hasomeshwi kirahisi na serikali. Zaidi ataambiwa nenda kakope kwenye bodi ya mikopo. Uongo kweli? Mazingira kama hayo ndio ambayo hata sisi viongozi tukipata nafasi kama hizi tulizonazo huwa tunajisahau, tunakuwa wezi. Walimu oye! Kwa hiyo misimamo na misingi ya kimaisha iliyokuwepo wakati wa socialism sio tena iliyopo kwenye wakati wa ubeberu. Ubeberu ni wakati ambao fedha ndio inayodetermine maisha. Ukienda sasa hivi kwenye mgahawa ukasema naomba maji ya kunywa, hupewi. Unaambiwa yanauzwa shilingi 500. Uongo kweli? Zamani ukienda kwenye nyumba ya mtu ukiomba maji unapewa, lakini leo huwezi kupewa kwa sababu maji yanauzwa. Kwa hiyo pia kujitolea kwa mwalimu kuendane sambamba na kumbadilishia mishahara yake na kila kitu, ili aendelee kuwa na furaha na kumfundisha mwanafunzi kwa furaha.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.